Nawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Nixon Charo, niko hapa Sharks, ninasimamia kanisa ya Maximum Healing Center. Hivyo siku ya leo tunataka tukaweze kuwa na kipindi kidogo cha neno pamoja nanyi, na naamini ya kwamba Mungu atawabariki. Ujumbe wangu wa siku ya leo inasema kusimamia imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusimamia imani, hiyo ndio ujumbe ya siku ya leo. Imani huwa inasimamiwa wakati wowote ule, na hii ninaongea juu ya imani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninataka niseme hivi, itajulikanaje kama Mungu wako anaweza? Ili kwamba ijulikane ya kwamba Mungu wako anaweza, ni lazima ukaweze kupitia mambo mawili matatu ya kuvunja moyo. Ni lazima ukaweze kupitia majaribu yaliyo makali. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wako atajulikana ya kwamba anaweza kama ukipitia katika majaribu yaliyo makuu. Hapo ndipo utakapotoka katika jaribu hilo, ndipo Mungu wako atajulikana kwamba anaweza. Yesu Kristo atajulikana ya kwamba anaweza baada ya kuthibitishwa katika kupitia majaribu haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuambie hivi ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, usiwe mtu wa kukata tamaa wakati ukipitia majaribu kama haya. Sema amen. Usiwe mtu wa kukata tamaa, maana kukata tamaa, kitu ya kwanza ni ishara ya kushindwa na kuogopa. Utakaposikia mtu anasema kwamba nimekata tamaa, jua hiyo ni ishara ya kushindwa na ni ishara ya kuogopa. Ameogopa, anakosa kuamini ya kwamba Mungu wake anayemwabudu anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuambie ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, usiwe mtu wa kuvunjika moyo. Wakati wote unaweza kusimama mahali ambapo Mungu wako anaweza, na ukaweze kusimama na Mungu tukijua kwamba Mungu wako anaweza. Sema amen. Hakuna jambo lolote ambalo unaweza kuogopa. Ndio naambiwa kwamba usiogope kwa jambo lolote unalopitia, kwa sababu Mungu ako mbele yako. We ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, wewe ambaye unapitia hali ngumu, ninaongea na wewe katika hiyo hali ambayo unapitia ama katika hiyo majaribu ambayo unapitia sasa hivi, nataka nikuambie Mungu wako hapo ndipo atajulikana ya kwamba unaweza bado kushinda majaribu hiyo. Hivyo nataka nikuambie ndugu yangu mpendwa ya kwamba simama kidete. Itajulikanaje ya kwamba Mungu wako anaweza? Haleluya! Acha Mungu wako ikajulikane kwamba anaweza kupitia hilo jaribu ambalo unapitia sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma katika kitabu cha Isaya 43, Isaya mlango wa 43 mstari wa kwanza inasema hivi: lakini sasa Bwana aliyekuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe uwangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza, maana mimi ni Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimekutoa Misri kuwa ukombozi wako. Nimekutoa Kushi na Seba na kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia haya maandiko vile anavyoongea. Huyu ni Mungu alikuwa anaongea na mtumishi wake Isaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa anamwambia usiogope, akawa anamwambia mtumishi wangu niko pamoja na wewe. Hivyo ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, haina haja ukaweze kuogopa, haina haja ukaweze kuvunjika moyo, haina haja ukaweze kukata tamaa katika hiyo hali unayopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye Mungu ako pamoja na wewe, na alikuthibitishia ya kwamba hataweza kukuacha ijapokuwa unapitia hali iliyo ngumu, unapitia katika maji mengi, yeye ako pamoja na wewe, hataweza kukuacha. Ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, haina haja uogope, maana Mungu ako pamoja na wewe. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuambia hivi, silaha ya wewe kushindwa, kitu ya kwanza ni kuvunjika moyo, kuogopa. Ukitaka hasa uwe adui wa Mungu ni kufuatilia maneno yafuatayo. Kuna maneno yafuatayo hapo chini. Kwanza, kuvunjika moyo, ndio nilikuwa naongea kwanza. Pili, kuogopa ama uoga. Usiwe moga kwa kila jambo ambalo linaweza kuja kama jaribu kwako. Mungu wako atajulikana kwamba anafanya. Mungu wako atajulikana yeye ni Mungu. Kama utasimama kidete kupigana na hali hiyo, nataka nikuhakikishia kwamba utakaposimama na Mungu katika hali hiyo utashinda. Isifike mahali pa wewe kuogopa. Sema amen. Maana Yesu asifiwe sana. Bwana Mungu akamwambia Isaya, ukitaka niwe karibu na wewe lazima uondoe hali ya kuvunjika moyo haraka haraka na kuogopa. Kitu kidogo umeogopa, kitu kidogo umekata tamaa. Hiyo ndio imekuacha imefika mahali pa kuhangaika. Umepata maisha ya kuhangaika ni kwa sababu ya ule uoga ambao uko ndani yako. Umepata kuishi maisha ya kuhangaika na bado unahangaika ni kwa sababu ya ukata tamaa haraka haraka. Vitu kidogo ushakata tamaa, ni basi nimeacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kwamba ukaweze kuwa rafiki wa Mungu, ili kwamba ukaweze kuwa kipenzi cha Mungu, inafaa usiwe mtu wa kuvunjika moyo haraka haraka. Ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, jitie nguvu katika Bwana. Ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, songa mbele katika hali hiyo. Bwana ako pamoja na wewe. Na nami nataka nikuambia kwamba katika hali hiyo si eti utaangamia, bali utauona ushindi katikati ya majaribu hayo. Hapo ndipo itajulikana kwamba Mungu wako anaweza. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuambia kwamba kupitia hilo jaribu ambalo unapitia, Mungu wako atajulikana ya kwamba anaweza. Sema amen. Haleluya. Ninajua mahali upo umevunjika moyo. Nimekuja nikutie moyo. Wewe ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, usitingisike. Jaribu hilo lisikutingishe. Jaribu hilo lisikutingishe. Usitingisike wala usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni kana kwamba mahali upo uko peke yako. Bwana walio wako walikuacha, Bwana waliokuwa karibu na wewe wameenda, ni kwa ajili hilo jaribu ambalo napitia. Lakini nataka nikuambia kwamba siku ya leo hauko peke yako, bali uko na Mungu aliyekuokoa wewe. Ambaye unaniangalia kwa runinga, ninajua kwamba umeokoka, unamwamini Bwana katika jaribu unalopitia. Endelea kumwamini Bwana. Mungu atajulikana ya kwamba, ama utajulikana kwamba Mungu ako ndani yako. Sema amen. Na watu watakuja wajue na waabudu Mungu wa kwako unayemwamini. Sema amen. Haleluya. Haleluya.
Ninataka nikueleze kwamba Bwana akasema kwamba wewe, nikasema ya kwamba utakapokuwa moto wa kukata tamaa, utakapokuwa moto wa kuogopa na kuvunjika moyo, amuoga, kitu ya kwanza huwa Mungu hataki. Mungu huwa hataki wewe uwe mtu wa kuvunjika moyo. Haya ndiyo wana wa Israeli walioyafanya, na ikafika mahali wakapigwa kichapo cha ajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sema Yesu ni Bwana. Amen. Mungu akubariki sana kwa kusikia sauti hii ya Mwenyezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huwa hataki, Mungu huwa anakataa mpendwa. Bwana ni onyo ambalo alimwambia na kulitoa kwa mtumishi wake Isaya, akamwambia usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sikia sauti hii na ukaendelea kumwamini Mungu. Mungu aliyekuita hakuna sababu upitie hali hiyo. Hivyo nataka nikuambia kwamba tulia katika Bwana, jambo hilo siogope. Mpaka ukasema ya kwamba unatoka mahali upo. Nataka nikuambie baba yangu ako pamoja na wewe, Mungu ako pamoja na wewe na wala hatakuacha siku moja. Ikafika wakati Mungu akakasirika, ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli ikafika wakati walivyovuka wanakwenda kufanya nini? Kuchunguza nchi ile ya Kanaani, maana walikuwa wameahidiwa. Lakini wakati walivyofika mahali pale, waliwaona watoto wale wa Akan, wana wa Akan, wale watu ambao walikuwa ni mijitu. Wao wana wa Israeli wakakosa kumwamini Mungu, wakaamini jinsi vile wale watu wako pale ilikuwa ni mijitu. Wakaleta ripoti mbaya, wakaleta ripoti ya kushindwa, wakaleta ripoti ya kuvunja moyo watu wengine. Mungu hakupendelea jambo hilo. Hivyo ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, niko mahali hapa nikuonye ya kwamba isifike mahali ukavunjika moyo, isifike mahali ukaogopa na ukaachilia mahali upo. Nimekuja mahali hapa nikuambia kwamba endelea kusimamia imani ya baba yangu, endelea kusimama na imani ya Yesu. Wewe Mungu hako pamoja na wewe na wala hatawahi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe kama wana wa Israeli. Wana wa Israeli fika mahali wakachoma na tauni ya moto, ni kwa sababu ya uoga, kwa sababu ya kukata tamaa. Wana wanake ni kina nani? Zaidi ya Mungu tunayemwabudu. Mungu tunayemwabudu ni mkuu. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kionekanacho na kisionekana, yeye ndiye aliyotengeneza. Unapumua na unasikia, ukiendelea vizuri katika maisha yako ni kwa ajili ya Bwana. Kwani hao watoto wa Anaki ni watu gani mbele za Mungu? Mpaka ifike mahali pawe kuogopa. Sikia kile ambacho wanaongea mahali hapa katika kitabu cha Hesabu mlango wa 14 mstari wa 36 mpaka 38. Biblia inasema, Hesabu mlango wa 14 mstari wa 36 mpaka 38. Kisha hao watu ambao Musa aliwatuma wakapelelezi nchi walirudi na kufanya mkutano wote kunung'unikia kwa walivyoleta habari mbaya juu ya nchi. Watu hao walioleta habari mbaya ya nchi wakafa kwa tauni mbele ya Bwana. Lakini Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune wakabaki hai miongoni mwa wale watu waliokwenda kuipeleleza nchi.